Baraka, Baraka, we Baraka, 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 uko wapi? Baraka, Baraka jamani, umeenda wapi? Baraka, Baraka. Ee Mungu wangu, ungenijalia macho walau nusu saa tu ili niweze kuiona njia ya kurudia nyumbani. Mbona hiki kikombe cha mateso ni kikubwa sana kwa mimi kukinywa? We Baraka, umerudi eh? Mshenzi sana we mtoto, umeniacha hapa peke yangu, ulizani nani atanirudisha nyumbani?
Habari yako?
We nani?
Naitwa Benzema.
Benzema? Mbona ni jina geni, sijawahi kulisikia kabisa kwenye huu mji wetu.
Yes, mimi ni mgeni katika huu mji wenu. Nimekuja kumsalimia baba yangu.
Baba yako ni nani?
Baba yangu ni Likoma.
Oh, we ni mtoto wa mzee Likoma?
Yes, mimi ni mtoto wa mwisho wa mzee Likoma.
Oh, nilisikia na mtoto anaishi Dar es Salaam, kumbe ndo wewe.
Ya, ndo mimi.
Unaishi Dar sehemu gani?
Naishi Yombo Buza, sidhani kama utakuwa unapafahamu.
Buza kubwa, Buza sehemu gani? Abiola, kwa mama Kibonge, kwa Lulenge au Buza kanisani?
Inaonekana unapafahamu Dar es Salaam.
Ya, niliwahi kuishi Dar es Salaam kabla sijapata matatizo ya macho.
Oh, pole sana. Na kitu gani kilisababisha ukapata hayo matatizo ya macho?
Ni stori ndefu sana, nitakusimulia siku nyingine nikipata nafasi.
Siku nyingine ipi tena? Wakati mimi nimekuja mara moja kumsalimia baba na wiki ijayo natimka zangu.
Siku yoyote tu, ukija tena kumsalimia baba, tukionana nitakusimulia. Kwa sasa unaweza ukaenda.
Mimi hapa ni shambani kwangu na ndo maana nimekuja, safari yangu inaishia hapa.
Oh jamani, samahani, nimeingia shambani kwako bila ruksa yako na sikujua. Mdogo wangu ninayemtegemea kuniongoza njia, sijui ameelekea wapi.
Usijali, naweza kukusindikiza pia. Kwani unaishi wapi?
Naishi kwa mzee Dibozi, sijui kama utapafahamu.
Twende tukusindikize, naweza nikaulizia ulizia tu kwa watu wakatuonesha njia.
Sawa, wewe niongoze njia, mimi nitakuelekeza nyumbani.
Sawa. Baba.
Naam kijana wangu.
Baba bwana, katika kuangaza angaza kwangu hapa kijijini kuna binti nimetokea kumpenda.
Binti gani huyu?
Ni mtoto wa mzee Dibozi.
Yupi sasa? Maana mzee Dibozi na watoto wengi.
Anaitwa Zebu baba.
Yule mwenye matatizo ya macho?
Ndio huyo huyo baba.
Sasa umempendea nini? Au rangi yake ndo imekuchanganya?
Hapana baba, mapenzi ni hisia na kinachopenda ni moyo, macho hutamani tu. Hivyo moyo wangu umempenda yule binti.
Naona unataka kunifundisha mapenzi sasa. Aya, endelea mwalimu.
Hapana baba, mimi sikufundishi wala siwezi kukufundisha chochote baba yangu, ila najaribu tu kuwasilisha kilichopo moyoni mwangu.
Alokuambia kazi ya moyo ni kupenda ni nani?
Kazi ya moyo ni kusukuma damu. Hayo mengine ni kelele chenu tu.
Sawa baba, basi mimi nampenda huyo binti.
Sikiliza mwanangu, hapa kijijini kwetu kuna binti mzuri sana na ana maadili mazuri. Huyo ningetamani umuoe na ndo awe mkwe wangu.
Lakini baba, huyo ni wewe ndio uliyempenda, mimi niliyempenda mwingine. Tafadhali naomba unielewe baba.
Nielewe kwanza mimi ndo nitakuelewa na wewe.
Baba, kama ishu ni tabia na maadili, kwani yule Zebu hana maadili mema ama tabia nzuri?
Mi sijui, mwanamke mwenye ametoka huko mjini, amekuja huku kijijini kumpata babake baada ya kupata matatizo ya macho. Huyo mwanamke ninayokuambia mimi ni wa hapa hapa kijijini kwetu. Namuona namjua tangu akiwa anakuwa.
Baba mimi sidhani kama Zebu ana tabia mbaya bana.
Wacha we, naona ushakuwa mtabiri.
Halo,
Halo.
uko wapi?
Niko huku nyumbani hapa kwa mzee. Wewe uko wapi?
Niko pale uliposema tukutane jana.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Baba, kuna mtu anaenda kuonana naye shambani pale mara moja.
Ah, unaenda kuonana na huyo Zebu au sio?
Hapana baba, ni mtu niliyemwagiza nipigie dawa za wadudu kwenye kile kishamba changu pale, ndo ameniita niende nikamsimamie.
Au sio? Unanipanga sivyo? Sisi tuliosoma Cuba tunaelewa kila kitu.
Ah, hamna baba bwana, mimi sikupange kweli. Naenda shambani hapo mara moja.
We nenda tu, ila kuhusu kuoa lazima utoa mwanamke niliokuchagulia mimi.
I want problems.
Kuna haja gani ya kunifumba macho wakati mimi sioni? Si ungekuja tu ukae?
Nilikuwa nataka tu uhisi uwepo wangu.
Haya, nimeitikia wito wako. Niambie, una mapya au ni yale yale ya jana?
Mimi sina mapya Zebu zaidi ya yale ya jana ambayo tulizungumza tukiwa njiani. Zebu, kusema ukweli Zebu, nimetoka kukupenda sana. Na kama nilivyokueleza awali jana njiani, nina nia ya dhati ya kutaka kukuoa. Natumaini ulivyofika nyumbani ulipata wasaa kufikiria vyema.
Ni kweli nilifikiria, ila naona kama nitakuchosha tu na kubebesha mzigo mzito. Ni heri ungeniacha tu.
Hapana Zebu, mimi sijasema kwamba wewe ni mzigo na wala hauwezi kuwa mzigo kwangu.
Unajua Benzema, nawafahamu sana wanaume, hasa nyie wadaa. Kama unakumbuka, nimekwambia kuwa nimewahi kuishi huko, na hata mwanaume ambaye nilikuwa nikiishi naye alinikimbia baada ya kupata matatizo ya macho, na ukizingatia inahitajika pesa nyingi sana ili niweze kutibiwa, na ndo maana nimejikatia tamaa na kuamua kuja kuanza maisha mapya huku kijijini.
Kwani gharama za matibabu zinahitajika kama kiasi gani ili macho yako yapate kurudi kuona kama awali?
Ni nyingi mno.
Nyingi kama kiasi gani?
Milioni 30.
Kweli ni nyingi, ila kama nilivyokuambia, naomba tuende Dar kwanza, tufanye mipango ya harusi, nipate kukuoa, then nitajaribu kupambana kutafuta tafuta hata kwenye mikopo, ili chochote kitakachopatikana na vyovyote iwezekanavyo niweze kukutibia macho yako yarudi kuona kama awali.
Sawa Benzema, mimi nimekubali, nitakwenda na wewe Dar es Salaam. Ila kabla hatujaenda, itabidi uje kwanza nyumbani kwa babangu mzee Dibozi, ujitambulishe akufahamu.
Hilo wala halina shida. Tena tukitoka hapa sasa hivi, naomba twende kwa mzee wangu nikakutambulishe pia, maana nilishamweleza kwa uchache kuhusu habari zako. Alafu tukitoka hapo tunaenda kwa mzee wako.
Basi sawa.
Karibuni wageni.
Baba, naona upo na mgeni hapo.
Nipo na mkwe wangu mtarajiwa hapo. Huyu ndo mke ambaye utakayemuoa na wala sio mwingine.
Lakini baba, nimekuja kukutambulisha mwanamke ambaye mimi ndo nahitaji kumuoa.
Ndo nishasema lazima utamuoa huyu binti. Sasa hapo ndo tutajua kati ya mimi na wewe nani ni baba.